Wangu waliokombolewa nitawapa majina mapya. Haleluya, sifa za Bwana zivume. Hivi unavyoona hapa, maana Biblia inasemaje? Kama walivyo wa dunia ndivyo walivyo wa dunia, kama alivyo wa mbinguni ndivyo tulivyo wa mbinguni. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Unavyoniona hapa, niko vile vile kwa Mungu. Hivi tayari nimepewa jina, nimepewa jina mbinguni. Haleluya, haleluya. Kuna jina jipya. Sitaenda na jina la Mwambete, hapana, wala sitaenda kwa jina la Sevi, wala sitaenda kwa jina lolote. Hata mke wangu hatalijua, hata mchungaji mwenzangu hatalijua, nitalijua peke yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maana unaona tunachakalika, tunayo maana Bwana, tunacho kitu ndani ambacho tunatumaini ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hizi ndio habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Hata umeme ukate usikate, amri ya Bwana iko pale pale. Hakuna kipungui kitu. Wakupona utapona tu, maana kinakuponya Yesu yupo, anayeokoa ni Yesu tu. Umeme haukuokoi wewe, wala umeme haukuponyi. Mponyaji bado yupo, yupo hapa leo, anasubiri umletee. Yupo kutenda, amekuja na uzima tele, amekuja na uponyaji wako, amekuja na baraka zako, amekuja na majibu yako. Yuko hapa leo, tegemea kupata hayo, maana Yesu anasemaje? Njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa, yeye analo pumziko lako. Hata kama una shida, Yesu ana pumziko lako. Hata kama una magonjwa, Yesu analo pumziko lako. Amekuja na majibu yako, amekuja na majibu ya maisha yako, amekuja na uponyaji wa magonjwa yako. Yuko hapa leo na uponyaji juu ya shida zako. Yuko hapa leo na shida zako zote zinaenda kuisha, maana yeye anasema yeye anayo majibu kuliko binadamu. Bwana mtegemeaye Mungu analo tumaini la milele. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana Yesu anasemaje? Watu wangu wote waliokombolewa kwa damu yangu nitawaita kwa majina mapya. Maana majina ya kwanza kwangu mimi ni laana. Kwa nini ni laana? Ni kwa sababu hapa duniani inawezekana kwa jina hilo hilo umeitwa na mlevi kinywani mwake. Unaitwa Sara, lakini na mlevi naye anakuita Sara. Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, sitaki wakutambue walevi kwamba wewe unaitwa nani. Mungu anasema hivyo, unaitwa jina hilo hilo. Sijui Basomora na Wamasomora wako wengine ni walevi. Anasema hautakuja kwa jina hilo lililo na mchanganyiko wa walevi na wazinzi, hamna. Utakwenda kwa jina jipya. Maandiko anasema hakuna atakayelijua ila yeye anayelipokea. Hivyo hata mke wangu hatalijua, hata baba yangu hatalijua, hata mchungaji hatalijua, hata ungekuwa unanipenda, lakini Bwana hatakupa nafasi ya kukupa jina langu. Bwana anasema nitamuita kwa jina jipya, hakuna atakayelijua ila yeye anayekwenda kulipokea. Huyo ndio atakayelijua, ataitika pale pale. Haleluya! Hey! Sifa za Bwana zivume, sifa za Bwana zivume, sifa za Bwana zivume. Ndio maana tunaongea habari hizi. Wenzako tumejua siri ya kwamba mwili huu ni mwili wa dunia. Kama alivyo wa dunia ndivyo walivyo wa dunia. Ukiona mtu hataki kuokoka, huyo ni wa dunia. Ukiona mtu apea anasema hakuna wokovu, huyo ni mwili wa dunia. Ukiona mtu anasema walokole hawa hawafai, ujue huyo ni wa dunia. Hata kama nasali kule mbinguni hawaendi wanaosali, wanaenda waliopokelewa na Yesu, wanaenda waliokombolewa, wanaenda walio na Yesu Kristo, waliopokelewa na Yesu Kristo, waliopewa jina jipya. Hao ndio watakao kwenda Bwana. Waliofua maisha ya kale, walioacha maisha ya kale, walioachana nayo, hao ndio watakaopata, hao ndio watapiga miguu yao wakienda mbinguni. Haleluya! Sifa za Bwana zivume mno. Shangilia Yesu Kristo kwa ajili ya hayo. Mpe Yesu sifa. Haleluya. Hey. Wewe hapo ndipo ujeuri wa watu itakapokoma. Leo duniani tunashindana, kila huyo anasema nasali, hata mimi nasali, nina jina la Kikristo. Mbinguni hatuendi kwa majina ya Kikristo. Hapo Yesu amekataa. Wewe unatafuta jina, tafuta Yesu ili akupe jina.
Hatuendi kwa majina tunayopewa na baba zetu. Hayo ni yako na ukoo wako na majirani zako, itaishia kaburini, na penye kaburi watakuandika kwa jina lako, lakini mbinguni haupo. Maana waliokwenda mbinguni wenye majina mapya ni wale tu waliokombolewa, waliokubali kuishi pamoja na Yesu, waliovua maisha ya kale, waliokubali kuuvua mwili huu wa dunia, ambao hawakutaka tamaa za dunia, hawakupenda sifa ya mwili wa dunia. Lakini leo watu wanapenda sifa ya mwili wa dunia. Walikuwa tayari kuchekwa, walikuwa tayari kudhihaikiwa, walidharau maisha ya dunia. Hata walipolala na njaa wakasema ni mambo ambayo yanaishia katika mwili wa dunia hii. Maana yake nini? Hata ungekula masaa yote bado nakula katika mwili wa dunia, ambao Biblia inasema hautaenda mbinguni wala hautahesabiwa haki kwa sababu kumezikwa na Wakristo. Pole, hiyo nakupa pole. Aheri leo ujue ya kwamba hayo yote yako katika mwili wa dunia hii. Huu mwili huu ni wa dunia. Ndio maana mtu anahangaika sana. Mwingine anasema ubatizo, mwingine sakramento, mwingine sijui uoshwe nini. Hiyo yote ni sifuri, hayafai chochote. Mtu asikudanganye bwana, asikudanganye. Haleluya, asikudanganye. Lazima uokoke tu. Hapo ndipo mwisho wa mambo yote, hapo ndipo mwisho, hapo ndipo ajenda yako ya kwenda kwa shetani inafutwa, hapo ndipo hatia yako inapofutwa, hapo ndipo jina lako la kwenda jehanamu linafutwa, linaandikwa katika kitabu cha uzima. Lakini usipookoka, hata ungekula sakramento ni bure. Usipookoka, hata ungebatizwa, hata ungekuwa Mkristo, hata ungekuwa na jina Kristo, hata ungeabudu siku zote, hayo yote yafai wala yakusaidii. Lakini ukiokoka leo unalo jina jipya. Haleluya, haleluya! Hii ndio Injili, sio ya Mungu akulinde. Hapana. Anasema siko na amani kwa watu wabaya na siwapi amani hao. Hivyo acha kutamka kinywani mwako. Mtu ikiwa ni mwovu, acha awe mwovu. Haleluya, sifa za Bwana zivume. Mungu haji kwenye akili yako kamwe. Huwezi kumpangia Mungu mwabudu vipi. Ndio maana tumesoma hapa, niye mlionijua niabuduni tu, nicheni jina langu, acheni ambao hawanijui. Mimi ndipo nitakapo waleta na kuwasogeza kwangu. Nitaandika majina yenu katika jiwe jeupe jeupe, na haya majina yanaandikwa kwa wino wa damu ya Yesu Kristo, yanaandikwa pale, na shetani aguse eneo hilo. Anasema nitawaandika kwa majina hapa juu ya mawe yale, na siku ya mwisho ndipo nitawafuta wote mje kwangu, nitawaita kwa majina mapya, hakuna atakayelijua ila yeye anayekwenda kulipokea. Haleluya! Unaweza ukaleta mkono wako, unaweza ukaleta, kimbia basi, kimbia, kimbia. Bwana Yesu asifiwe, akujalie. Bwana Yesu asifiwe mno. Sifa za Bwana asifiwe. Yajue hayo, wow, yajue hayo. Sio tu unajiandikisha kwenye kitabu cha kanisa, na mimi ni Mkristo, na mimi Bwana nimebatizwa. Hayo yote umebatizwa wewe, mbinguni huendi. Wanaokwenda mbinguni sio waliobatizwa, wanaokwenda waliookoka, waliokombolewa, walioacha dhambi, waliofanana na Yesu, waliofua maisha ya kale, waliokubali kuchukua sura ya Yesu Kristo, walitembea naye, walilala naye, waliishi naye, walisafiri naye, wao tu ndio wanaokwenda mbinguni. Haleluya, haleluya. Wewe bwana, wewe unashika kisichoshikika, unakamata ambavyo Bwana hajakuagiza uvikamate, ndio unavyokamata. Mtu mwingine anakamata Ukristo tu, mimi ni Mkristo. Wewe unajua Ukristo mwisho wake wapi? Ukristo mwisho wake kaburini. Haleluya. Ndio maana hata zamani, soma kitabu cha Matendo, walipokuwa wanahubiri Injili wakawa wanasema hivi, hao watu wanaohubiri Injili wameeneza Injili katika miji yote, ni watu walio madhehebu ya Nazarayo. Maana Yesu wakati anaondoka duniani alikuwa anajulikana kwamba ni mwenye dhehebu, dhehebu lake linaitwa Nazarayo. Lakini wengine leo wanasema niko dini ya kwanza. Ingekuwa ya kwanza basi ni Nazarayo, maana ndio ilikuwa dini ya Yesu. Ndio Yesu wakati anakufa aliacha hiyo. Hata wanafunzi walipokuwa wanahubiri wakasema hawa tunawafahamu, hawa ni wa madhehebu ya Nazarayo, ya yule bwana wao aliyekufa msalabani. Sasa wewe unajiunga unakamata ambacho hakikamatiki. Wenzako Yesu alikuwa ni Nazarayo. Ukitaka ya kwanza basi wewe Mnazarayo.
Haleluya! Lakini nasema hivi, sio ya kwanza hiyo, ya kwanza ni wokovu wenyewe katika Yesu. Ndio maana hata Wasabato akawajibu akawaambia hivi, walipomwambia kwamba unavunja Sabato, na sisi tunajua Mungu ndio peke yake, akasema mimi ndio Bwana wa Sabato. Haleluya! Akimaanisha yeye ndio aliyewapa sheria, yeye ndio aliyewaagiza. Maandiko yanasema pasipo yeye hakufanyika kitu. Hivyo Yesu ni mwanzo wa yote, ni mwisho wa yote. Ndio maana anaitwa wa kwanza na wa mwisho, Alfa na Omega. Haingiliwi, hasaidiwi, anajitegemea. Na kifo ameshinda mwenyewe, mauti amekataa mwenyewe. Aliposhinda katika ile mihuri iliyokuwa imefungwa katika kitabu cha unabii, soma kitabu cha unabii Isaya, ile mihuri saba, akasema nani atafungua mihuri? Yesu akasema mimi nitafungua. Ndani yake kiliandikwa maombolezo na ole. Lakini Yesu akasema kwangu ni vitu bure. Akakishika kile kitabu akakirarua, ikapasuka. Ndipo malaika wote 24 waliozunguka meza ya Mungu na wenye uhai wanne wote wakainuka. Walipoinuka, walipotazama, ndipo ikaja alama pale mbele yake, ikaja alama kama nyekundu. Yesu alipoikabili akaisogelea ile alama, akaishika kwa mkono wake kuume, akaifinyanga alama zote, akazishika, alafu akazitupa chini, akakanyaga kwa miguu yake. Hakutikisika wala kuyumba. Ikaonekana ndio ushindi wa Yesu atakaoleta duniani. Haleluya! Hivyo wakati shetani anapambana na Yesu, alikuwa anapambana wakati Yesu ameshamaliza vita miaka 2000 nenda iliyopita. Hivyo pale alikuwa anatimiza tu nabii, lakini Yesu ameshinda miaka 2000 iliyopita. Maana ilikadiriwa, ilitabiriwa na akina nabii Isaya, akina Yeremia kwamba atakuja atakayeikomboa Israeli miaka 2000 iliyopita. Haleluya! Hata malaika wa mwisho katika unabii akatabiri kwamba ninaona kwamba Israeli imeinuliwa katika milima Sayuni, ikiwa na mchungaji ambaye katika viungo vyetu hakutoka katika maungo ya wanadamu. Na aliona Israeli wamekuwa juu ya milima wakiona mchungaji ambaye hajatoka katika viungo vya wanadamu. Haleluya! Huyo ni nani? Huyo ni Yesu. Huyo ni Yesu. Haleluya, haleluya. Alipomaliza Malaki, Biblia inasema kukawa nyamavu, kukanyamaza kimya miaka 2000. Hakukuwa nabii wala mtume, ikawa kimya. Maana walipewa Israeli kwamba subirini Masihi wenu anakuja. Maana Mungu aliona wanabii wote, akina Isaya wakitabiri, mara wanasema uongo, akina Yeremia, akina nani, na wachungaji walikuwepo kipindi hicho, sema Mungu akulinde, akupe amani. Mungu akasema, wewe mchungaji unawaambia kuna amani wakati watu hawa hawana amani, nani kakwambia? Ndipo Mungu katika Yeremia anasema sasa nagairi kufanya kazi na wanadamu tangu leo, naleta agano jipya ambalo halitafanana na hilo, maana hilo wameingia wezi, wameingia uongo, wameingia wanyang'anyi, hawafai, wameingia watu wanaotafuta kura, nataka nibomoe. Haleluya! Kumbuka Yesu katika Yohana 10 anasema wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Ndio hao wote waliomtangulia makohani ya wanasema wewe na amani, watu huna amani. Naona Mungu akulinde, kumbe unalindwa na hirizi. Naona tutaenda mbinguni, hamna shida, wakati tunaenda jehanamu. Maandiko yanasema usimbariki asiyetakiwa kubarikiwa, lakini wao wakabariki. Ndio maana akasema sasa Yesu tuondoe haya majamaa, haya hayafai. Yesu akasema sawa, niende mwenyewe. Haleluya! Ho ho, Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani Bwana, jina la Bwana libarikiwe. Hapo ndipo itakapoonekana aliyetenda vema duniani ni nani. Leo watu wanaabudu ni walevi na mazinzi, alafu anasema naenda mbinguni. Lakini Bwana anasemaje? Huku naandika majina mapya. Je, unajua kwa tabia hiyo amekuandika? Unajua kwa ulevi? Je, Mungu anaandika walevi? Je, una jina jipya? Hata kama una kanisa, inawezekana una jina la kuwa hai, lakini kwa Bwana umekufa. Je, unafikiri mbinguni watakuita kwa jina hilo? Hata unajiandikisha hilo mara kwa mara. Mbinguni tunaenda kwa hayo.
Yesu anasema hamtakuja kwa majina hao, bali wale niliowakomboa mimi watakuja, nitawaita kwa majina mapya. Sio hayo, wewe uliishia katika mambo ya mwili wa dunia kamwe. Maana maandiko yanasema katika mwili wa dunia hatutaweza kumwona Yesu, hatutaweza kuingia mbinguni, hatutaweza kuokolewa usipoacha tamaa zako, usipoacha ulevi, usipoacha uzinzi na ukahaba, hautaingia kamwe. Hata kama unasali, lakini bado upo katika hesabu ya mwili wa dunia, mbinguni hautaenda kamwe. Unajidanganya mwenyewe. Aheri leo, kumbuka, geuka, umuone Bwana akupe sura yake. Maana maandiko yanasema kama walivyo mbinguni ndivyo tulivyo wa mbinguni. Utajulikana tu. Walio wa mbinguni sio walevi, wenye sura mbinguni sio makahaba, walio na sura mbinguni sio wazinzi, walio na sura mbinguni sio kama unavyoenda, walio na sura mbinguni hawaabudu sanamu, walio na sura mbinguni huwezi ukawa kahaba na wanaume saba, walio na sura mbinguni wanarizika, wanasubiri kwamba hata kama nitapata shida katika mwili huu, ninao tumaini la kuwa na mwili wa mbinguni. Haleluya. Kwa usione hivi tuna mwili mpya kule, hapa tunapita tu. Leo tuko wote, ipo siku itakuja kila mtu kwao, kila mtu kwao tu, na jina lako bye bye. Sisi ya kwetu akina Mwambete haya ambayo hata wakati mwingine mtu anaweza kalitukana. Nani unamtukana? Si Mwambete huyo, anapiga piga kelele tu, lakini mwenzako sitaitwa kwa jina hilo mbinguni, maana haya majina wako akina Mwambete ambao wameenda jehanamu, hawako kwa Mungu, wapo. Na Bwana anasema hamtakuja kwa majina ya ukoo wenu kamwe. Tuna jina moja na ukoo mmoja. Jina linatoka katika kinywa cha Yesu mwenyewe. Akizaliwa mtu akiokoka leo, katoto kachanga nakapa jina. Haleluya, haleluya. Na ukoo wetu ni ukoo wa Ebrania, Waebrania katika ahadi ya Ibrahimu. Maana maandiko yanasema kwa kumwamini Kristo mumejiingiza katika ahadi kama wana wa baba yenu Ibrahimu. Pale mnapomwamini Kristo, hivyo tunaingia katika ahadi ile ile ambayo Mungu alimwambia Ibrahimu, nitakuletea wazao mwingi kama mchanga wa baharini na kama nyota. Kumbe akijua na Mwambete atakuwemo, na Mwaliambe atakuwemo, na Nyenyembe atakuwemo, na Amosi atakuwemo, na nani atakuwemo, na msungu wangu Sofia Pagata atakuwemo, na nani atakuwemo. Haleluya! Injili hii hebu iwe yako leo. Injili hii hebu ipokee leo. Injili hii hebu iwe rafiki yako kuanzia leo. Injili hii hebu ipe nafasi moyoni mwako, maana unakwenda kubadilishwa. Ulivyokuwa unaenda jehanamu, unaenda kwenda mbinguni. Haleluya! Sifa za Bwana zivume. Siku moja nilikuwa pale hapa panaitwa wapi, wilaya ya Tabora moja mbele pale, wapi Nzega. Nilikuwa pale Nzega siku moja, kati tunaendelea na injili Nzega pale, kama ulisikia mwaka juzi kama sikosei, palitokea mti mmoja ambao ule mti kwa juu ulikauka, ulionekana umekauka, lakini chini ule ukavu ulikuja mpaka chini, na watu wakajua labda hata mizizi yake itakuwa imekauka. Kila walipokwenda kuutikisa ule mti usitikisike, kila walipoenda usitikisike. Basi wakati wanajaribu kulima barabara iliwapitishe pale, tena likaenda piga na uweza wake hakuna, piga hakuna. Wakawaambia hivi, huu mti huu, waoneni wazee wa mji. Akasema wazee wa mji ni akina nani? Anasema tunawajua sisi, tuulizeni sisi, vinginevyo mtamaliza mafuta yenu Tanzania nzima na mti uko pale pale, maana mtakuwa mnapiga greda linamalizia mafuta hapa hapa, hauanguki. Sema kwani huu mti ni nini? Ni mti. Kwani una nini katika wazee wa mji? Asema wanajua wao, hakuna bwana. Wakamleta dereva amevuta bangi, asema ndio anaweza. Wakati anaendesha greda lile lile, lete dada weza, kaenda karudi nyuma, kilichotokea greda chini, miguu juu.
Na yeye pale pale kwa hili. Unaona sifa ya mwili wa dunia, akajua mvuta bangi ndio mwenye uwezo. Na maandiko nasema ole wako naye msifu anapotenda dhambi, alafu wamsifu katika mambo yale. Na duniani ndivyo walivyo. Mtu analewa anasema, ah, yule jamaa bwana na wakaka yule. Yaani anampa kama sifa. Wakati kwa Mungu anachukia pamoja na wewe unayemsifu. Mtu ni kahaba unasema, ah, hili jamaa hili bwana. Ah, nakwenda na wanawake 10 kwa siku. Hili jamaa sijui likoje. Yaani mtu anaona kama sifa. Na Mungu anasema ole kinywa hicho kinachomsifia mtu anayetenda dhambi, ole. Sasa wale wakasema aje anayevuta bangi. Mungu akasema sasa, kumbe nyie serikali mnamhusuda anayevuta bangi, wakati mnachoma madawa ya kulevya ikiwemo bangi. Leo mnatafuta mtu aliyevuta bangi ndio mweza. Tutaonana. Mungu akashuka pale. Akasema sasa nashuka. Alipoenda tu kwa hedi moja na yeye mwereka juu kama mlisikia. Haleluya. Ndipo baadaye kilichofanyika, nafikiri hata kwenye TV vilionekana. Baadaye usiku wacha Mungu pale wakasema hivi, ndugu zetu, ile miti ile unajua iko chini ya viapo, hamuwezi kutoa, labda mkubali watu wa Mungu wauzunguke ule mti, wakemee nguvu za giza zilizopo pale. Maana hiyo miti ndipo walipokuwa naishia na kuagua kabila la huku wote wanaenda pale, kwa mizimu ya kabila iko pale. Nasema kweli, nasema mjaribu. Nasema na nyewe walokole mna mambo yenu. Sema haya, nendeni. Wakaenda kuwaita waganga wa kienyeji eti waende pale, wakapiga mikia yao pale, wakapiga mikia yao pale, na mwingine akapiga huko, na mwingine huko, na mwingine akafukizia uvumba. Akasema ha. Akasema sasa anayetaka kuja kung'oa asije wakati kumepambazuka, aje majira ya saa 11. Sawa sawa, tulipeni chetu. Wakawapa. Wewe unaacha usingizi bure saa 11 jamani. Alipofika pale akapotea huyo porini na greda lake, asiuone mpaka saa 5 asubuhi. Bwana vipi? Sikuuona, naona umeondoka ule mtu. Kumbe amepotea njia. Wajinga ndio waliuao. Haleluya, sifa za Bwana zivume. Mwisho wakarudi kwa waliookoka, wakasema hapa basi tuwarudie wale watu. Ndio maana maandiko yanasema tunapandwa katika udhaifu, tunafufuliwa katika nguvu. Haleluya, haleluya, sifa za Bwana zivume mno juu ya hayo. Tunaonekana kama wadhaifu, lakini wacha Bwana ni mshale, ukitumwa umetumwa. Haleluya, una shabaha mno, unaangusha ngome zote za shetani, haziwezi furukuta. Lakini tukitembea tupo tupo, lakini acha, tumefanyika mishale ya Yesu. Ndio maana tukisema kwa jina la Yesu, mchawi wote mtaa huu wote, kwa jina la Yesu nyamaza kimya. Na sasa amenyamaza, maana mimi ndio mwenyeji hapa, waseme kama yupo. Hakuna kufurukuta hapa, wachawi wote wote, na ni kweli foreign. Maana mmoja alikamatiwa pale kanisani, mwingine alikamatiwa hapo nyumbani, wakileta kwamba wachawi wa Bangwe sio wamfanyeje, Wasumbawanga yote, tukaenda na Mtibwa, tukaenda Mpanda na Songea. Huyo alikamatiwa hapo mchana, majirani zangu hapa wote mashahidi, maana ilikuwa majira kama haya, na akaeleza zote, tulikuja kukuangamiza maana umejenga kanisa kwenye njia ya wazee. Nikasema wazee gani hawa? Wazee gani? Yesu ndiyo mzee mwenyewe, Yesu ndiyo mwenye nchi hii, Yesu ndiyo mwenye ardhi hii, Yesu ndiyo mwenye anga, Yesu ndiyo mwenye nchi na bahari, vyote ni vyake, hata milima. Hakuna chochote, hakuna cha mchawi wala nani. Mchawi, mchawi wote wote wote, marahaba. Haleluya! Hana chochote. Mchawi ni mdudu mdogo tu, ni kuokoka peke yake. Basi walipowarudia waliokoka, wakaenda sema, mmekuja bwana, labda tumeshindwa. Mbona mlikataa? Ah, kwa kweli twendeni. Wasema haya tena, ulienda watatu tu, wakazunguka ule mbuyu. Kwa jina la Yesu tunateketeza kila mazingaombwe yaliyofanyika na wahenga Na wazee na machifu ya zamani, damu ya Yesu tunaiachia papa, tunataka iwe barabara sasa. Wakaomba kama Mungu alivyowajalia. Akaambia sasa mwiteni wa greda aje, tukiwepo hapa hapa. Ah, waliokoka Bwana wacha Bwana. Haleluya. Piga Yesu makofi kwa hayo. Piga tu, piga tu. Piga tu makofi. Haleluya. Piga tu makofi. Maana haleluya. Hata usipookoka piga makofi. Inawezekana kwa hilo tu Mungu akakusogezea wokovu. Inawezekana. Wewe tenda tu, fanya. Walipoleta greda, ukasema dereva njoo hapa, piga magoti. Maana usije ukafikiri kwa Bwana unaingia hivi, lazima ushike adabu. Lazima. Mungu apembelezi tukataka toa. Mungu ana uwezo. Wengi mno. Haleluya. Wengi mno. Juzi nilikuwa pale Mwanza, eneo moja inaitwa Nyamanoro, kule karibu uwanja wa ndege Mwanza pale. Nimeona Wasukuma wakiokoka, mmoja akitoka chini ya jiwe, kumbe amefundikwa huko. Yesu amemfundua, akaja leo ni mwimbaji wa kwaya. Haleluya. Sifa za Bwana zivume mno. Acha Yesu tumseme, na tukimsema usipinge. Bwana, kama hujui kaa kimya, tunamjua. Wacha tumsifu, wacha tumseme, wacha tumshuhudie tu, maana tumemjua, tumempata. Ni wa maajabu mno. Akamleta yule dereva, akamwambia piga magoti, wakamwombea, wakalishika na greda lile, wakaliombea. Walipolishika lile greda, wakashangaa mti ule unaanguka peke yake. Hata kwenye TV walionyesha serikali ya wapi nimesema? Nzega inaamini Yesu ni Bwana. Pale mwaka juzi huyo. Acha Bwana. Ikaanguka mti kwa maombi tu. Wakakuta kule chini viko viti vya vitu vingi vya karne nyingi. Sasa angalia wachawi na walevi na waganga wa kienyeji. Usiku wa manane siku hiyo hiyo wakaenda eti kukata mabanzi, si mabanzi, magome ya miti ule. Wakaenda kukata. Kuja asubuhi mti umekwisha. Wanaenda kukata, kila mtu anakata. Anakwenda anakata. Ikabidi polisi walikwenda asubuhi. Wakakuta wengine wanakata wako uchi. Ila wachawi wajinga wako uchi na uganga wa kienyeji wamevaa tu habari za nguo vyeusi, eti wanakata magome yale, sijui eti wakatengenezeni nini. Ujinga. Wenzao wameangusha kwa jina la Yesu, wao wanachukua miti awe Mungu wao. Hivi kama mtu umeanguka, umeogopa jina la Yesu, aliye na Yesu ule mtu utamfanya nini? Hivi hawa si wajinga jamani? Na wao wanajua ya kwamba mtu umeanguka kwa jina la Yesu, wao wanauona kama mtu shujaa. Shujaa wakati umeshindwa, wanaenda kukaa. Wacha nilihubiri injili hiyo mwaliangu, nilipoona uwezo wa Mungu, japo sikuenda mimi, lakini nikiwa hapo Nzega, wacha injili ni tamu hii. Bwana wa injili hii Nzega, Yesu anaunguruma leo. Hata mkuu wa wilaya anajua Yesu ni Bwana. Na ukiweka mkutano pale, hata yeye mheshimiwa huyo, sijui kama yupo, sijui kama ondoa, sijui, anakuja kushiriki, maana anajua Yesu ni Bwana. Haleluya. Ndugu yangu, mwili wa dunia huu Biblia inasema ni mwili wa dunia ambao umetoka katika ardhi, hauendi kokote, wala na tabia zote unazofanya katika mwili huu hautahesabiwa haki. Ndio maana nasema fahari ya mwili wa dunia ni mbali na fahari ya mwili wa mbinguni. Maana yake matendo ya dunia yaliyo katika mwili wa dunia havipatani na matendo yaliyo katika mwili wa mbinguni. Hata ungesema Bwana ataokoa tukifa, mimi nimekataa. Mambo yote yanayotoka katika mwili wa dunia havipatani na mwili wa mbinguni kamwe. Lazima ujichomoe. Kama ulikuwa mlevi, chomoka. Kama ulikuwa kahaba, ujichomoe. Kama ulikuwa unaabudu sanamu, acha. Kama ulikuwa mwelevu, acha. Kama ulikuwa ni mtu unasema na mimi nakula sakramento tu, acha. Mule Yesu leo. Maana chochote unachokifanya katika mwili huu ukimaanisha namtumikia Mungu, Biblia imekataa, hautahesabiwa katika jambo lolote linalotoka ndani ya mwili huu kamwe. Na Mungu wa mbinguni leo akupe kujua hayo, akupe kujua hayo, maana tutaandikwa majina mapya, hatutaenda kwa majina hayo. Jina la jamaa, simpe jina la Kikristo, hiyo yote ni pumba.
Yote ni bure, tuna majina mapya. Natamani kwenda juu. Hey, natamani kwenda, natamani kwenda juu. Natamani kamwone Yesu. Natamani kwenda juu. Natamani kwenda juu. Haleluya. Maana ndiko uliko wenyeji wetu. Haleluya. Mungu akusaidie, Mungu akujalie. Kabla hujafa, Biblia inasema katika mwili huo na katika mawazo ya mwili huo hatutaurithi ufalme wa mbinguni, wala uharibifu kurithi kutokuharibika, haiwezekani. Leo Mungu akupe hayo, na Mungu wa mbinguni kama isivyo anakwenda kubariki. Tusimame.